Kwa miaka mingi, baadhi ya watu wamekuwa wakidai kuona mizimu na viumbe visivyoeleweka. Wengi hawakuamini hadi kamera zilipoanza kunasa baadhi ya matukio haya ya ajabu. Je, ni mizimu halisi au ni maneno tu yasiyo na ukweli wowote? Basi leo tutaangalia matukio matano yanayodaiwa kurekodiwa na kamera na kuwafanya watu wengi kuogopa hadi leo.
The Dark World.
Tukio la tano ni tukio la Hampton Court Palace. Mnamo mwaka 2003, walinzi wa jumba la Hampton Court nchini Uingereza walishuhudia jambo ambalo halikuwahi kutokea hapo awali. Kwa siku kadhaa mfululizo, kengele za usalama zilikuwa zikilia bila sababu yoyote ya wazi. Walipochunguza rekodi za CCTV, waliona jambo la kushangaza. Mlango mkubwa wa jumba hilo ulifunguka ghafla kwa kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa akiuvuta kutoka ndani. Na sekunde chache baadaye, umbo refu la mtu aliyevalia mavazi ya karne za zamani lilionekana mlangoni. Kiumbe huyo alionekana kuvaa joho refu jeusi na kuangalia nje. Walinzi walisogea na kukagua eneo lote, lakini hakukuwa na mtu yoyote. Kilichozidi kuwashangaza ni kwamba tukio kama hilo lilionekana kurekodiwa mara kadhaa katika siku tofauti. Baadhi ya viongozi wakubwa wa dini waliamini kuwa kiumbe huyo alikuwa mmoja wa watu waliowahi kuishi katika jumba hilo wakati wa utawala wa Henry VIII. Tukio lingine baya zaidi ni tukio la The Stanley Hotel, au unaweza ukaita hoteli ya Stanley. Hoteli hii ilijengwa mwaka 1909 na ndiyo iliyompa msukumo mwandishi Stephen King kuandika riwaya maarufu ya kutisha The Shining. Kwa zaidi ya miaka 100, wageni wamekuwa wakiripoti matukio ya ajabu,
It's freaking weird. Oh my God!
lakini yalipuuziwa. Ila picha moja ndiyo iliyoifanya hoteli hii ijulikane duniani kote. Mwaka 2016, mwanamke mmoja alipiga picha ngazi kuu za hoteli. Wakati akipiga picha, hakukuwa na mtu yeyote kwenye ngazi hizo. Lakini alipokuja kuangalia picha baadaye, aliona umbo la mwanamke mdogo likionekana katikati ya ngazi. Wataalam kadhaa walichunguza picha hiyo. Wengine waliamini ilikuwa roho ya mmoja wa wageni wa zamani wa hoteli hiyo ambaye alifariki baada ya chumba alichopanga kuungua na moto. Na mpaka sasa picha hiyo bado inazua mjadala mkali. Tukio lingine baya zaidi ni tukio la Enfield Poltergeist, mzimu wa Enfield. Tukio hili lilianza mwaka 1977 katika nyumba moja huko Enfield, London, baada ya familia ya Hodgson kusikia sauti za ajabu usiku. Viti vilidaiwa kujisogeza vyenyewe na vitu kurushwa ndani ya nyumba bila mtu kuvigusa. Lakini jambo lililovutia dunia ni picha zilizopigwa wakati wa uchunguzi. Katika baadhi ya picha, msichana mmoja aitwaye Janet alionekana akielea hewani karibu na kitanda chake. Picha hizo zilizua gumzo duniani kote kwa wakati huo. Wapo walioamini kuwa alikuwa akinyanyuliwa na kiumbe kisichoonekana, lakini wakosoaji walidai kuwa alikuwa anaruka mwenyewe. Mpaka leo hakuna makubaliano juu ya ukweli wa picha na video hizo. Tukio lingine baya zaidi ni tukio la Sallie House. Nyumba hii ndogo nchini Marekani ndiyo moja ya nyumba maarufu zaidi zinazodaiwa kuwa na mizimu. Hadithi inasema kuwa miaka mingi iliyopita, msichana mdogo aitwaye Sally alifariki baada ya upasuaji wa dharura. Na miaka kadhaa baadaye, familia iliyohamia humo ilianza kuripoti matukio ya ajabu.
Mlango ilifunguka yenyewe huku vitu vikihama bila kuguswa, na mara kadhaa walidai kuona kivuli cha mtoto mdogo. Hadithi hii iliwavutia wachunguzi wa mambo ya mizimu. Waliweka kamera na vifaa vya kurekodi sauti ndani ya nyumba. Katika baadhi ya rekodi za sauti, kuna baadhi ya sauti zisizojulikana zilidaiwa kusikika, na kamera pia zilinaswa baadhi ya footage zikionyesha vitu vikisogea bila hata kuguswa. Wapo wanaoamini ni ushahidi wa maisha ya mizimu.
Tukio lingine baya zaidi ni tukio la Waverly Hills Sanatorium. Hii ni hospitali inayodaiwa kuwa na mizimu mingi duniani. Jengo hili lilikuwa hospitali ya wagonjwa wa kifua kikuu mwanzoni mwa karne ya 20. Maelfu ya wagonjwa walifariki humo kabla ya tiba za kisasa kupatikana, huku maiti zikiachwa zikiwa zimetelekezwa na kusababishwa kufungwa kwa eneo hilo. Baada ya kufungwa, watu wengi walidai kuona vivuli vikitembea na kukatiza ndani ya eneo hilo, huku zikisikika sauti za watoto wakicheka usiku, na wapo walioshuhudia na kuona milango ikifunguka na kufunga yenyewe bila hata kuguswa. Mwaka baada ya mwaka, wachunguzi wa paranormal wa mambo ya mizimu walifanikiwa kuingia humo wakiwa na kamera za kisasa. Zilipatikana. Baadhi ya video zinaonyesha vivuli vinavyopita haraka mbele ya kamera. Hakuna ushahidi wa kisayansi uliothibitisha kuwa ni mizimu, lakini kutokana na historia yake ya vifo vingi na mamia ya rekodi za mashuhuda, Waverly Hills imeendelea kutajwa kama moja ya maeneo yanayotisha zaidi duniani.
The Dark World.